Ama ni makosa madogo madogo?
Makosa ya wachezaji mabeki ndio ambaye yaliokuwa yamewagharimu, cha kwanza. Cha pili, pia kuna wachezaji ambao walikuwa wamesajiliwa katika dirisha dogo, kocha ndio alikuwa amewaanzisha, lile nalo ni kosa. Kilichokuwa kinatakiwa pale Dube awepo kati pale ndani ili akaamshe, kwa sababu Dube anaielewa hii michezo na anafahamu hii mipira. Kwa hiyo kama ingelikuwepo Dube pale, ingepeleka ile amsha amsha kidogo, kungekuwa na uhai, hata kama pointi moja wangerudi nayo. Lakini kwa bahati mbaya Dube hakumweka mwanzoni, kwa hiyo ile amsha amsha ilikuwa hakuna. Na hata mwanzo wao wale Waarabu, kama uliuona ule mchezo, walikuwa wakicheza wakigadi nyumbani, wakitumia mbinu za makosa, na kweli katika lile kosa moja wakaja wakapata goli lao hili kipindi cha kwanza. Wakarudi kipindi cha pili pia wakatumia nafasi zile zile za makosa ya wachezaji, wakaja wakapata goli la pili. Na laiti kama Yanga ingekuwa mbovu, basi kule nyumbani kule Misri ilikuwa inapigwa 4, 5, lakini walijizatiti na wao wakakaa sawa, wakapata goli mbili tu, wakafungwa, basi wamerudi.